Mr. Speaker, Raila kuwa heckled ni kukosa adabu kwa vijana kwa nchi hii. Mtu kama Raila Amolo Odinga sio mtu kwa heckled. Yaani una heckle ya mtu ambayo ni rika ya babu yako. Shame on you na ulaniwe wewe. Raila it has 82, 89 years, Mr. Speaker. Mpatieni heshima yake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ruto and Raila, they came together. Ruto must go home. Now, another thing, Mr. Speaker, nimeona watu mwingine akituambia mambo ya NADCO report. What happened ndio tukakuja na NADCO report, ilikuwa ni idea ya Uhuru Muigai Kenyatta plus Raila Amolo Odinga, mambo ya winners take it all. So ilikuwa to create mambo ya na prime minister and whatever, and we must go to referendum. Hapo nimepita, Mr. Speaker. Mr. Speaker, number 2, nimeona watu wanasema wanalalamika mambo ya William Samoei Ruto kutoa pesa kanisani. Ile pesa William Samoei Ruto anatoa sio fungo la kumi. Kuna nidhamu ya fungo la kumi. Fungo la kumi inamaanisha lazima uwe a member katika hiyo kanisa. That's number one. Ndio uwe unafanya kazi katika ile mishahara yako. Kama unalipwa 1,000, fungo la kumi ni shilingi 100. Na and that is the command from the Bible. Ukienda katika Malaki 3 mstari wa 10, anasema ukitoa hiyo ndipo utakayoona milango na madirisha mbingu ikifunguka kwa ajili yako. Now, ni pesa gani hii Ruto anatoa? Ruto atoi fungo la kumi, Ruto atoi sadaka. Ruto anatoa pesa ya harambee. Harambee is whereby hata kama mimi ni wa Methodist naweza enda ACK wakanialika kama guest of honor ama one of the guests, na nikatoa pesa ili kanisa ifanye nini? Ijengwe. So Mr. Speaker, lazima tu differentiate hiyo katikati ya pesa ya harambee ya kujenga kanisa na fungo la kumi na sadaka na any type of sacrifice into the altar. Mr. Speaker, William Samoei Ruto kutoa hata kama ni milioni ngapi, it's not a problem as much as haitafaidisha pastor, inafaidisha community katika hiyo area wakati kanisa itajengwa. Ya pili, Mr. Speaker, William Samoei Ruto is a smart politician. Ametoa kwa Pastor Lai milioni 20. Wakikuyu wenyewe kwenyewe wanagongana. Ameenda Rift Valley kwao, ametoa 20,000. Hatujaona Wanandi wakigongana. Kwani kule Nandi hakuna majensi? So hii ni vita ya kugonganisha Wakikuyu. Wale waliandamana si Wajaluo.
Pastor Lai yupi?
Mwai, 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 Mwai.
Yeah.
So Mr. Speaker, hii pesa ya William Samoei Ruto ni harambee. Then number 2, kwa nini Ruto anatoa pesa saa hii? Ruto aligundua ya kwamba makanisa wameondoka kwake. So Ruto ni mwanasiasa, anaangalia ni njia gani nitaregesha nini kanisa. Amekuja JCC, William nani, Bishop wetu Lai amemwambia hapa sisi sio maskini, we are rich and we don't need your money. Na kuna kanisa kama ile yangu, sisi hatuna hata gorofa. Akikuja kwangu Mr. Speaker, hiyo pesa nitajenga naye kanisa. Simple. Kwa sababu hiyo ile kanisa nikijenga, wakora wataokoka. Kwani wakora wakiokoka watabudu chini ya miti? Mr. Speaker, hata misikiti inajengwa. Mr. Speaker, hii pesa William Samoei Ruto anaregesha kanisa kwake. Amesharegesha Raila, watu wa ODM wanaimba Ruto. Naye kanisa ilikuwa imetoka, ameanza kila pastor saa hii. Hata mimi nataka alete pale. Tumuombee tena Mr. Speaker Peter. Mr. Speaker, for one interest, hakuna hekalu ambayo haikujengwa. Hekalu inajengwa na watu. Mr. Speaker, hata wewe leo ukiwa hapo maskini, ukiwa hapo tajiri leo na uwe na pesa, si utajenga misikiti? Si utajenga kanisa? So there's no problem with that man, Mr. Speaker. Let's play our politics well na tujue William Samoei Ruto anaregesha imani yake kwa kanisa. Wiki mbili niliwaambia hapa, Lai alihubiri kanisa, watu wote wakawa wameweka tension kwa nani? Kwa preaching ya Lai. Ruto ame counter attack through kanisa ya nani? Ya Mwai. Na jana ame counter attack through ile kanisa ya AIC, Mr. Speaker. So ile ni kanisa inajengwa na Ruto anawini watu. Lakini pamoja na yote, Ruto must go home. We need our leaders, Mr. Speaker. Mr. Speaker, number 2, nimeona wengine wakisema Raila amekuwa heckled. Mr. Speaker, Raila kuwa heckled ni kukosa adabu kwa vijana kwa nchi hii. Mtu kama Raila Amolo Odinga sio mtu kwa heckled. Yaani una heckle ya mtu ambayo ni rika ya babu yako. Shame on you na ulaniwe wewe. Raila it has 82, 89 years, Mr. Speaker. Mpatieni heshima yake. Raila amefanya nchi mpaka pale tumefika. Hata Raila sasa ameongea na Kalonzo, karibuni Kalonzo, wale wanataka Kalonzo, Kalonzo anaenda kuwa government. Hatumalizi mwezi wa 5. Kalonzo anaenda kuwa hapo, Mr. Speaker. Vita hii ambayo tuko nayo ni ya kwamba watu wa Central wametuonyesha muda mrefu.
Mr. Jeremiah, hebu justify what you are talking about.
Yes.
You want to tell us that Kalonzo is going to join the team?
Mr. Speaker, ile chenye tunafanya ni moja, ni ya kwamba kuunganisha Kenya yote. Kwani Kalonzo sio Mkenya? Wakiwacha Kalonzo kando, Mr. Speaker, hiyo ni kutenga Wakamba. Na Wakamba wanahitaji service of the government. Wakamba wanahitaji pass. Mr. Speaker, ni wale Wakamba hapa tu ndio wanapiga Raila amepigwa, Kalonzo lazima ingie serikalini.
Oh, umegeuka.
Na sipoingia sisi tunatoroka.
Wewe sema umegeuka. Wewe sema umeogopa pressure ya ODM.
Mr. Speaker, mimi ni Wiper.
Wewe umetishiwa.
No, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi siwezi tishiwa. Nilikwambia hii siasa mimi nimeingia na bado Ogutu 2032. Mimi ndiye MC hapa Changamwe. Sio maombi hiyo, ni pesa na ngumi. Na tutatuangana na wanaume hapa, Mr. Speaker, mpaka tuokoe hii Changamwe. Bado Ogutu kwa mbunge, Mr. Speaker. 2032 mtakuwa unaongozwa na Ogutu na mimi hapa nitakuwa MCA. Mr. Speaker, Mr. Speaker, siasa sio mambo ya kuchezeana hapa. Then Mr. Speaker, kwani kanisa na kuhitaji wewe maskini? Hata una kitu ya kula unaniambia mambo ya kanisa.
Apologize, Mheshimiwa.
No, Mr. Speaker, hapa sio kanisani, hana kitu ya kula. He has nothing to tell me.
Summarize.
So asiwezi, mimi naweza tu kujibiwa na water manager maybe na Luda na wewe. Na some intelligent men and rich men. Hapa ni uwanja wa siasa, sio mtu ambaye anakula mguu kasi niulize kitu.
Thank you.